Unaweza kuwa na video kwa YouTube au kwa shule ni poa?
Poa.
Ah, poa. Kwa hiyo nataka kujua urembo ni nini kwa wewe?
Mhm. Urembo, urembo. Urembo ni hali
Mm.
ya kimapambo
Mm.
kuanzia mwili, kwa maana sehemu za mwili kama ni sura, kichwa, nywele labda.
Mm.
Ehe. Lakini pia na mavazi pia yanaingia katika sehemu ya nini? Sehemu ya urembo.
Mm.
Yes.
Lakini wewe una relationship gani na urembo? Unafanya kazi na urembo au
Yes. Nafanya kazi na urembo.
kama nini? Na nywele, nguo, na nywele.
Nafanya ya nywele. Nafanya nywele.
Unafanya nini?
Nafanya super black, nafanya bleaching, nafanya staili tofauti tofauti za nywele. Yani pamoja na kunyoa ni sehemu ya urembo, maana kumpendezesha mtu, kumweka nywele zake vizuri ni sehemu ya urembo. Ya, kwa hiyo
Unasaidiaje watu kwa kuwa mzuri, urembo?
ya, okay. Ya, nawasaidia kwa kuwa wanapendeza. Wanapendeza kwa sababu nawaandaa vizuri. Unajua mwonekano mzuri unaanzia kwenye kichwa. Mtu anapoonekana nywele zake zimekaa vizuri, amenyoa vizuri, amepiga kama super black au kama amechonga vizuri, yani mazingira ambayo kichwa kinaonekana vizuri. Ya, kwa hiyo nitakuwa nimemsaidia kwa namna moja ama nyingine. Kama mtu ana shughuli yake, kwa hiyo unamuandaa vizuri, unampendezesha kabisa. Kama anaweza kuwa mtu ana interview au mtu anakwenda kufanya show, anakwenda kufanya kazi tofauti tofauti. Umeona, kwa hiyo
Kama sasa hivi unafanya interview.
kama sasa hivi nafanya interview. Kwa hiyo nitakiwa pia niwe nimetokea kwenye urembo kufanya kuandaliwa andaliwa ili na vitu kama hivyo.
Mm.
Yeah.
Na kwa hiyo
Pamoja na massage, tunafanya massage ya uso hivyo.
mm. Ah, massage ni urembo pia?
Yani unajua ile
La, massage ni urembo kwa nini?
ni urembo kwa sababu una yani rangi ya sura ya uso una iandaa katika mazingira ya kuwa na muonekano mzuri. Sawa sawa, eh? Yes.
Sawa.
Kwa hii rangi ya juu inakuwa inang'ara kabisa, yani inawaka, yani inang'ara. Kama ni mweusi basi unaonekana weusi ule ambao ni mzuri kabisa.
Mm. Na kwa hiyo wewe kama wewe unafanya nini kwa kusikia kama mzuri, urembo? Wewe kama wewe unafanya nini? Unafanya rasta au ndio
Yani mimi binafsi, yani mimi napenda tu kunyoa kawaida.
binafsi? Mm.
Napenda tu kunyoa kawaida. So pia mimi na fundi wangu ambao tunafanya naye kazi pamoja. Kwa hiyo kuna wakati nakaa naambia nitengeneze hivi hivi hivi. Kwa hiyo ananinyoa vizuri kabisa.
Mm. Kama nguo.
Kama nguo pia, nguo unapangilia, unampangilia mtu bwana, wewe kwa namna yako, kwa shughuli ambayo uko nayo, kwa shughuli ambayo unaenda kuifanya, takiwa uvae hivi, uvae hivi, unavaa. Vaa t-shirt hapa, vaa jeans hapa, vaa raba labda aina hii, labda vaa saa ya aina fulani. Umeona? Vaa nywele zako zikae hivi, piga wei labda, au piga super black, au piga bleaching, au bleach pita hapa, yani unamuelekeza.
Super black ni nini?
Super black ni rangi ya nyeusi ambayo inabadilisha nywele zinakuwa nyeusi.
Ah, ah, poa.
Kama rangi nyekundu, kama nywele nyekundu zinakuwa nyeusi kabisa.
Ah. Na rangi gani iko bora kwa nywele unafikiri?
Inategemeana na mtu.
Mm.
Kuna watu wengine kama wewe ukiwa mweupe utakiwa nywele zao ziwe nyeusi.
Mm.
Lakini pia kuna watu weusi wanapendezeshiwa na wakifanyiwa bleaching ya rangi ya Ya kama yellow mpauko, anakuwa anapendeza, au damu ya mzee inapita, au kama inapita humu kama wei ndio inakuwa inapendezesha huko.
Na kama unaweza kubadilisha kitu na wewe, unabadilisha nini au unabadilisha kitu?
Kama nitabadilisha kitu
Kama unawezaje kubadilisha mwonekano wako?
muonekano wangu, ndio naweza, kwa sababu inategemea nipo kwenye muonekano gani.
Ndio.
Labda kama na nywele ndefu naweza nikazipunguza, sawa, au nikaamua ninyoe tu afro, kwa hiyo naziachia kidogo alafu nazigusa pembeni,
Unataka afro? Wewe? Ah.
afro. Kwa hiyo hivyo yani. Au kama nataka ninyoe brush, basi nazigusa zinakuwa style ya kunani na brush. Unajua ile brush la viatu lile, si unalijua? Kwa hiyo inakuwa size kama ile pale ya kuchania brush.
Najua. Na kwa hiyo hii ni urembo kwa wewe, lakini ndio, lakini urembo kwa watu wengine umechukuliaje? Watu na chani ni urembo uelewa? Naweza kusema hivi na Kiingereza.
You can say yes.
Poa. What is beautiful in others? And do the people you find beautiful achieve the beauty standard you have for yourself? Kwa hiyo wewe kama wewe unataka kuwa mzuri, lakini unafikiri watu wengine iko mzuri lini na wana kitu kwamba unataka?
Na inspire vipi labda? Sijakuelewa swali lako.
Hmm?
Sijakuelewa swali.
Huelewi swali.
Swali.
Namba 5.
Namba 5. Namba 5. What is the beauty? Beauty?
Urembo.
What is the beauty? Beauty late. Beauty what here?
Okay. Watu wengine iko mzuri lini? Kwa nini unapofikiri yeye ni mzuri, kwa nini unafikiri ni mzuri? Kawaida.
Kwa sababu ya muonekano wake. Yeye namna anavyoonekana unaweza kumdefine kwamba ni mzuri kulingana na anavyoonekana, kutokana na urembo ambao yeye yuko nao. Pengine labda anaonekana nywele zake ziko vizuri, ama sura yake, ama pengine urembo ule watu wanaweka kucha, ni zile wanaweka rangi kwenye kucha, wanaziongeza urefu, umeona, pamoja na kuongeza kope kwa wale watoto wa kike. Umeona, kwa hiyo mtu anaweza kumuona amependeza kwa namna moja au nyingine.
Unahisi kuna tatizo kutokana na mwonekano wako? Kivipi?
Muonekano wangu mimi
Ndio.
hamna tatizo.
Hamna? Ah, poa. Kwa hiyo sasa hivi nataka kuzungumza kuhusu, unajua ni nini? Unafikiri nini kuhusu hii?
Hii ni urembo wa nywele kwa upande wa kike. Hili ni wigi ambalo wanavaa wanawake.
Ni relaxer. Ndio?
Rasta. Ni rasta hii. Kwa huu ni moja ya kumfanya mtu aonekane mrembo. Kwa hiyo hii pia tunaiweka katika upande wa vitendea kazi kama vya kufanya mtu awe mrembo. Rasta, yani hizi nywele za kusukia rasta
Ni kwa kuwa nywele
ndefu.
ndefu, ndefu. Ndio.
Na unafikiri nini kuhusu hii? Unafikiri ni mzuri kuwa hivi au?
Nzuri. Unajua inategemeana. Kuna watu wengine wanapenda nywele ndefu, wengine wanasuka nywele ndefu mpaka zinafika huku mgongoni, wengine wanapenda nywele fupi kulingana na kichwa cha mtu kilivyokaa.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ehe, kwa hiyo watu wengine unakuta wana vichwa ambavyo wanahitaji, yani wana staili zao za usukaji. Kwa mfano unaona huyu nywele zake amezidondoshia upande wa upi. Huyu ukimwangalia nywele zake ambazo ameziweka katikati, lakini amezirusha rushia upande wa nyuma. Lakini pia huyu ukimwangalia pia ni tofauti. Huyu ukimwangalia nywele zake amezigusa gusa, zimerudi huku, zingine zimetokea hapa, zingine kama kawei fulani hapo mbele. Ukiangalia na huyu na yuko pia tofauti.
Mm.
Kwa hiyo tofauti ya staili za nywele zinapokuwa.
Asante. Naomba na unafikiri nini kuhusu
Hii hapa.
unajua ni nini?
Hii ni kama mafuta
Mafuta.
ambayo yanalainisha ngozi.
Mm.
Yanafanya ngozi inakuwa inang'ara.
Na unafikiri nini kuhusu hii? Kwamba
Hii inamfanya mtu kama alikuwa labda ana machunusi labda, unajua kuna machunusi ambayo rangi yake huwa inabaki. Kwa hiyo akitumia hii unakuta machunusi yale zile rangi zinaisha nyeusi nyeusi kama madoa madoa zinakuwa zinaisha, kwa mtu anakuwa anaonekana yuko smooth, yani ngozi yake iko haina mabaka mabaka, haina madoa madoa.
mm. Ni kwa kuwa ngozi weupe.
Inategemeana. Mtu mweusi akiwa na mabaka meusi hawezi kuonekana sana, ila mtu mweupe akiwa na madoa meusi yanaonekana sana. Kwa hiyo akipaka hii hii inamsaidia yale mabaka kufanyaje? Kutoka yani ama kuisha.
Mm. Kwa hiyo naomba asante. Na unafikiri urembo ni tofauti kwa mwanaume na mwanamke na vipi?
Ndio. Ndio. Ni tofauti kwa sababu urembo wa mwanamke hauwezi kufanana na mwanaume. Mwanamke ana mambo mengi sana. Sawa? Urembo
Mwanamke wana mambo sana.
wana mambo mengi sana kwa upande wa urembo.
Mm.
Kwamba wao kwanza wanaanzia kichwani. Yaani wana staili tofauti tofauti kichwani. Ukija hapa chini kwenye wanapenda urembo, wanapenda pia hereni ambazo mwanaume hawezi kuvaa hereni. Umeona? Ukija puani unakuta wana vipini vyao wenyewe sehemu ya urembo. Ukija kwenye kucha wana kucha zao wenyewe, wanapaka rangi vizuri, kucha zinakuwa zinaongezeka. Lakini pia macho kuna kope huwa wanaziweka, zinakuwa ni ndefu kidogo, zinaongezeka size. Zinakuwa ni ndefu kidogo, ukiangalia zinakuwa
Mm. Mm.
kope hizo. Kwa hiyo pia kwenye upande wa miguu rangi pia zinakuwa wanapaka rangi. Unaona? Wanapaka rangi kwenye kucha humu, kwenye kucha wanaonekana tofauti. Lakini mwanaume urembo wake yeye ni kwenye kichwa, kutengeneza nywele zake vizuri, lakini pia kama massage, kutengenezea massage kwenye sehemu yake kwenye uso, anakuwa anaonekana clear kabisa.
Mm.
Unaona? Na kama yani sisi wanaume ni upande wa nywele tu. Kama mtu ameamua kuweka bleaching, anaweka bleaching, au kama mtu anataka kuweka wei, anaweka wei, kama anataka kuweka super black, anaweka super black. Umeona?
Mm.
Kama yani style tofauti tofauti pia za unywaji. Kama anaacha afro, anaacha afro, kama anaweka nywele za brush, anaweka za brush, kama za kitana, anaweka nywele za kitana. Yes.
Na hali ya urembo imebadilika ukilinganisha na zamani.
Ndio. Kwa sababu sasa hivi teknolojia imekuwa kubwa sana, yani imekuwa zaidi kwa upande wa urembo. Kwa hiyo kuna mambo mengi yameongezeka. Kwa hiyo dada zetu kuna vitu vingine ambavyo wengine walikuwa hawavipati wakati wa nyuma.
Vilikuwa havipo au vilikuwa havijafanyiwa maboresho. Kwa hiyo sasa hivi tuna vitu vingi sana vya urembo kwa wanawake, lakini pia kwa watoto wa kiume kama hivyo. Zamani watu walikuwa hawafanyiwi massage na nini, bleaching wakati huo zilikuwa hazipo. Kwa hiyo teknolojia imeongeza vitu vingi sana kwa upande wa urembo.
Unafikiria urembo utakeajo kwa siku zijazo?
Ah, yeah. Kwa siku zijazo upande wa urembo utakuwa ni ume develop zaidi, yani utakuwa umekuwa umeendelea na umekuwa zaidi.
Maendeleo.
Utakuwa umeendelea zaidi kwa maboresho zaidi. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda, kuna vitu vingine vinazidi kuibuka, kwa sababu kuna watu kila siku mtu anabuni kitu. Umeona? Kwa hiyo kuna wanasayansi pia wanafikiria ni namna gani ya urembo ambao utakuwa utafaa kwa binadamu kutumia. Kwa hiyo mambo mengi yatakuwa yanaongezeka na yanaboreshwa zaidi. Umeona? Kwa hiyo badala ya kuwa na rangi labda ngapi, kwa hiyo mtu anaweza kuwa na rangi tofauti tofauti zikaongezeka, labda rangi zingine ambazo zingine wakati huo zilikuwa bado hazijaanza kutumika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kutakuwa na maendeleo makubwa zaidi ukilinganisha na sasa hivi.
Na unafikiri kwanza unafikiri urembo ya Tanzania ni tofauti kwa nchi wengine?
Ndio.
Ndio.
Kwa namna moja au nyingine ni tofauti, lakini tofauti yake sio kubwa sana.
Sio kubwa sana.
Kulingana na material ya urembo ambayo yanapatikana. Kwa mfano Tanzania, pengine mali rasilimali ambazo zipo hapa zinasaidia kwa upatikanaji wa urembo aina fulani. Kwa hiyo kama nchi nyingine kama Kenya inaweza kuwa haina hizo rasilimali, kwa hiyo hawezi kupata rangi kama hizo au hawezi kupata vitu vya urembo kama hivyo. Sasa kwa mfano tukienda labda kama nchi zingine za wenzetu, kama wanapochukua hayo mawigi, sisi huku mawigi mpaka tuletee kutoka China, labda kutoka nchi za wenzetu. Kwa hiyo kule ndo wao wanafanyaje kama wanazalisha. Umeona? Kwa hiyo wao kule hii kitu wanazidi kuiboresha zaidi, lakini wakati huo na sisi tunafikiria namna gani tutakuwa na nywele ambazo watazitumia wanawake wa Kitanzania, lakini pia tutatamani pia kuona kuna mambo ya urembo ambayo tunazalisha kwenye nchi yetu kwa upande wa wanawake, kwa maana ya wasichana, lakini pia kwa upande wa wavulana. Yeah.
Kwa hiyo wewe kama wewe unafanya kazi kama mwalimu wa maendeleo.
Yes.
Na unafikiri urembo ni maendeleo pia?
Yes.
Kama maendeleo wa utamaduni.
Maendeleo kwa sababu tunaona urembo una soko kubwa sana. Kama hivyo dada zetu wanavyopendeza, yani wanafanya, mtu anapoenda kufanya shooting, anafanya video, lazima afike location na muonekano ambao ni mzuri. Kwa hiyo hawezi kuonekana vizuri kama endapo yeye atakuwa hajafanyaje, hajapitia masuala ya urembo.
Poa.
Yes.
Asante.
Okay.
Unafikiri nini sasa? Unajisikiaje?
Anajisikia vizuri sana.
Ndio. Unafikiri nini kuhusu swali? Maswali.
Maswali nimeyafurahia.
Poa.
Maswali mazuri.
Asante.
Asante.